Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire na kusomea habari mbalimbali kutoka ulimwenguni.
Serikali ya Senegal imetoa zawadi ya pesa na vipande vya ardhi kwa kila mchezaji wa timu ya taifa ya kandanda kufuatia ushindi wa kombe la kandanda Africa. Kila mchezaji amepokea zaidi ya dola 87,000 na kipande cha ardhi mjini Dakar na katika mji jirani wa Diamniadio katika sherehe iliyofanyika katika ikulu ya rais. Rais Macky Sall ameituza timu hiyo na zawadi ya juu zaidi inayotolewa kwa watu wanaotekeleza mchango mkubwa sana kwa taifa. Rais Sall ameshukuru timu hiyo kwa kufikia kilele cha mashindano ya Africa na kuiletea nchi hiyo sifa kubwa. Madereva wa magari ya kubeba mizigo wanaoandamana kupinga kanuni za kupewa chanjo dhidi ya virusi vya korona wamefunga mojawapo ya kivuko muhimu kati ya Canada na Marekani. Waziri wa usalama wa umma Marco Mendicino amesema kwamba hatua ya kufungwa kwa daraja kati ya Detroit na Windsor, Ontario imesababisha magari kushindwa kuingia Canada, huku usafiri wa magari yanayoingia Marekani pia ukitatizika kwa kiasi fulani. Daraja hilo hufanikisha asilimia 25 ya biashara kati ya Canada na Marekani. Wabunge nchini Canada wameelezea wasiwasi wao kwamba huenda mgomo wa madereva hao ukaleta athari za kiuchumi. Maandamano hayo ya kila siku yameendelea katika mji wa Ottawa, ambapo waandamanaji wametumia mamia ya magari ya kubeba mizigo kuziba barabara na kusitisha shughuli za kawaida katika baadhi ya sehemu za mji mkuu kwa zaidi ya siku 10. Waandamanaji wamesema kwamba hawataondoka hadi kanuni za kutoa chanjo dhidi ya korona zitakapoondolewa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yupo mjini Melbourne, Australia katika ziara ya siku 3 nchini humo. Blinken atafanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Australia Marise Payne pamoja na mawaziri wa mambo ya nje wa India na Japan. Mkutano huo wa nchi ya India na Pacific ni wa nne ukiwa ni ushirikiano ulioanzishwa kwa ajili ya kukabiliana na ushawishi wa China. Ziara ya Blinken inamfanya kuwa afisa wa kwanza wa ngazi ya juu zaidi katika utawala wa Biden kuzuru Australia. Waziri wa mambo ya nje wa Australia Payne amesema kwamba Blinken na washirika wakuu wa Australia wanapiga kura kwa kutumia miguu yao kwa kusafiri hadi Australia na kuangazia changamoto zinazokumba eneo hilo. Rais wa Peru Pedro Castillo ameliapisha baraza lake la mawaziri ambalo ni la nne tangu aingie madarakani miezi 6 iliyopita. Amemfuta kazi waziri mkuu ambaye alikuwa madarakani kwa muda wa siku 3 pekee. Mabadiliko ya baraza la mawaziri ya hivi punde yanajiri wakati kuna mivutano ndani ya serikali ambayo imetatiza utawala wa miezi ya kwanza madarakani ya kiongozi huyo wa mrengo wa kushoto. Castillo ambaye ameshutumiwa na makundi ya upinzani kutoka mrengo wa kulia yanayojaribu kumwondoa madarakani kupitia kura ya kutokuwa na imani naye bila mafanikio. Amekabiliwa na shinikizo la makundi ya upinzani ya mrengo wa kulia kutaka kumshtaki, kumwondoa madarakani na pia kutaka chama kinachotawala cha Free Peru ambacho alitumia kushinda uchaguzi lakini akajitenga nacho. Chama hicho kimemshutumu Rais Castillo kwa sera zake za msimamo wa kati kuhusu uchumi.